Habari mpenzi mtazamaji wa Anga TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha afya ya kinywa na meno. Daktari wako si mwingine ni mimi yule yule Dr. Godlove Japhet kutoka Decent Dental Clinic Ukonga Stakishari Banana. Yeah, watu wameweza kuniuliza njia mbalimbali za kufanya meno yako yawe meupe, yaani meupe labda kama karatasi au kama tuseme tishu, weupe ule wa kung'aa kabisa. Ya, napenda kutoa elimu kwanza kwamba watu wajue ipi ni rangi halisia ya meno. Kwa mtoto mdogo meno yake tunasema ni white, lakini kwa mtu mzima ni white yellow, kwamba meno yanakuwa meupe ila yana unjano fulani. Kwa hiyo watu wengi wanaotaka matokeo ya meno yao kuwa meupe, kwanza tuna watu wa makundi mawili. Kuna wale watu ambao wako gifted, kwamba unakuta mtu kweli ni mtu mzima na meno yake yale ni ya kiutu uzima, lakini yote ni meupe sana bila kutumia kitu chochote. Lakini asilimia kubwa, majority ya watu wana hii rangi natural ambayo wengi tunayo kwamba ni white yellow. Jino linakuwa lina weupe lakini sio jeupe exactly. Kwa hiyo hiyo ndo rangi halisi ya meno. Wakati mwingine huwezi kuibadilisha bila kufanya procedure za kimatibabu mpaka uende clinic. Mfano, unaweza kufanya bleaching ya meno, unaweza ukafanya veneering au ukafanya crowning, inategemeana na uwezo wako na kipato chako. Lakini pia kuna watu wengine mtaani wanatumia njia, wanachukua limao wanachanganya na bicarbonate na vitu vingine, wengine sabuni na nini. Nisingependa kushauri watu watumie njia hizo, kwanza kwa sababu wanaweza wakasababisha magonjwa ya fizi na wakaweza wakajisababishia matatizo mengine bila kupata majibu wanayoyataka. Kwa hiyo njia salama kabisa za kuweza kufanya meno yako yawe meupe basi ni hizo nilizoweza kukutajia kwamba aidha ufanye bleaching au ufanye veneering au ufanye crowning. Hizo ndo njia salama kabisa. Lakini kutumia bicarbonate na malimao na kufanya nini, unaweza kujisababishia magonjwa mengine ya kinywa na meno na kujiingiza kwenye gharama nyingine pasi na kupata matokeo uliokuwa ukiyategemea. Kwa hiyo niseme hivi, tukumbushane, rangi halisi ya meno kwa mtu mzima ni white yellow, kwamba inakuwa ni white fulani ambayo haijakolea, lakini kwa mtoto ni white. Kwa hiyo usitake meno yako yawe kama mtoto. Hivyo ndivyo Mungu alivyoamua na ndivyo alivyopanga. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba hakuna mtu mzima anayekuwa na meno white kabisa, labda kuna wachache ambao wako gifted, lakini asilimia kubwa ni wale ambao wameyatengeneza kwa hizo procedure. Kwa hiyo msidanganyane mitaani, unaweza kujisababishia matatizo mengine kwa sababu njia mnazotumia si salama kabisa. Asante kwa kutazama kipindi chetu, asante kwa kujifunza pamoja na sisi. Endelea kusubscribe, kulike na comment. Ni mimi daktari wako Godlove Japhet.